Hujambo na karibu mtazamaji wangu wa siku ya leo, karibu sana katika kipindi chetu cha Kiswahili Kitukuzwe. Hapa ndipo masuala yote ya Kiswahili, iwe karatasi ya kwanza, ya pili na ya tatu yanashughulikiwa. Hujambo na karibu. Leo hii ningependa tuangalie maudhui yote, tuyataje maudhui yote ambayo yanapatikana katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kabla tuanze kuyafafanua moja kwa moja kulingana na hoja ambazo kila maudhui yamebeba, ningependa tuangalie maudhui yote tu kwa kuyataja. Yaani msomaji wa kitabu cha Bembea ya Maisha ajue ni maudhui yepi ambayo yanapatikana kwa hii tamthilia kwa ujumla. Maudhui ni kama yafuatavyo. Kuna maudhui ya utamaduni, kuna maudhui ya uwajibikaji, kuna maudhui ya utu. Na kabla niendelee, maudhui ya utamaduni tunaangalia wahusika namna wanavyojihusisha na mambo ya kitambo, mambo ya kijadi. Yaani mambo ya kitambo yanaleta mambo kadhaa katika maisha ya saa hizi. Kwa mfano, kuna watu ambao wamejiingiza katika utamaduni sana kama Bunju, Sara, Yona, Luka na Beni. Uwajibikaji tunaangalia namna mtu anavyofanya mambo yake. Yaani kuwajibika, yaani kujukumika kufanya jambo fulani. Kwa mfano, unaweza wajibika kama mzazi, unaweza wajibika kama msomi, unaweza wajibika kama mtoto, hivyo. Utu, tuseme hii ni hali ya kuwa na hali ya kuonea mtu huruma ama kujali mtu mwingine. Hayo ndio maudhui ya utu. Kwa mfano, katika tamthilia Bembea kuna Dina ambaye anaonyesha utu kwa Sara kwa sababu ni rafiki yake, anamuonyesha utu kwa kumsaidia, kujitolea kumsaidia katika mapishi wakati alikuwa mgonjwa. Kuna mapuuza. Hii ni hali ambapo mtu hachukulii maanani mambo ambayo anaambiwa. Kwa hivyo kuna wahusika ambao wana mapuuza. Kwa mfano, Asna ana mapuuza kuhusu ndoa wakati anavyoongeleshwa na mamake Sara. Kuna maudhui ya elimu. Unapata Yona ni mtu ambaye amesoma, Neema amesoma, unapata Asna amesoma na wahusika wengine wengi. Kuna asasi ya ndoa. Ndoa ya Yona na Sara imepitia changamoto tofauti tofauti, na pia kuna ndoa kati ya Neema na Bunju. Kuna maradhi, afya au matibabu. Unapata kuwa Sara anakumbwa na magonjwa, anasukumwa na ugonjwa ambao unamfanya ayapelekwe na mtoto wake kutibiwa kule mjini. Kwa hivyo kuna maradhi, pia kuna afya, kuna watu ambao kuna afya, kuna pia matibabu, hali ya Sara kwenda mjini kutafuta matibabu. Kuna maudhui ya mabadiliko, jambo linabadilika kutoka kwa hali fulani hadi hali nyingine. Kwa mfano, kuna mabadiliko. Yona alikuwa mtu mzuri akabadilika akaingia kwa ulevi, mambo kama hayo. Kuna malezi, kuna wazazi, kuna Yona na Sara ambao wanawalea watoto wao, kuna Neema na Bunju wanawalea watoto wao, kuna malezi, kuna uvumilivu, stahamala, subira, ukakamavu. Hapo kwa uvumilivu tunaweza toa mfano wa Sara, alivumilia katika ndoa yake hata kama ilikuwa na panda shuka. Kuna hekima au busara. Sara amejawa na busara na hekima hata kama alifika katika darasa la 7. Kuna urafiki, undugu na mapenzi. Kuna mapenzi kati ya Yona na Sara, mapenzi kati ya Neema na Bunju, kuna mapenzi kati ya Dina na Sara. Pia kuna kazi na bidii. Yona tunaona ameajiriwa kazi kama mwalimu, Neema ameajiriwa, Bunju ako na kazi. Pia kuna bidii, kuna watu ambao wanaonyesha bidii, kwa mfano Neema anaonyesha bidii masomoni na pia kuwasomesha wadogo wake. Kuna athari za ulevi. Hapo tunajikita katika wazee wa kijiji na pia Yona. Alafu pia tuna nafasi ya mwanamke katika jamii. Haya ni maudhui ambayo yamesheheni kwa hii tamthilia, nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke amesawiriwa vipi katika hii jamii? Kwa mfano, mwanamke ni msomi, mfano wa Neema, Asna, Salome. Mfano mwanamke hafai kuongea mbele ya mwanaume, huo ni mfano wa Sara na mambo mengine mengi. Kuna maudhui ya ukatili. Hii ni hali ya mhusika mmoja kuwa na roho ya unyama ama anamfanya mwingine ateseke. Yeye ni sababu ya wengine kuteseka, anafurahia wengine wakiteseka. Pia kuna ubabe dume au taasubi ya kiume. Hapa ndio unapata wanaume ama jinsia ya kiume imepewa hadhi ya juu kuliko ya kike, ama jinsia ya kiume inadhulumu ya kike. Na pia wakati mwingine pia unapata wanawake wenyewe wanaendeleza ubabe dume kwa kuamini kuwa wanafaa kuwa chini ya wanaume. Pia kuna maudhui ya migogoro. Hii ni ile hali ya wahusika kutosikizana.
Wanagorofishana, wanahitilafiana, mambo kama hayo. Kwa hivyo unapata mfano, unaweza pata Neema na Bunju kuna wakati hawasikizani, kuna mgogoro kati ya Sara na Asna kuhusu ndoa, kuna mgogoro kati ya Yona na Sara kuhusu mambo ya kimatibabu na pia hali ya upishi pale nyumbani Sara anapokuwa mgonjwa. Pia kuna maudhui ya usaliti. Usaliti ni ile mtu mmoja anasababisha mtu mwingine kuumia, anamsaliti mwingine. Kwa mfano unapata kuwa Yona anaisaliti ndoa yake. Pia unapata kuwa Asna anasaliti jamii yake kwa kukataa kuolewa, mambo kama hayo. Pia kuna nafasi ya vijana. Nafasi ya vijana peke yake iko na hoja zaidi ya 20. Vijana wamechorwa aje, wamesawiriwa aje katika hii jamii? Vijana ni wasomi, vijana ni wenye bidii, vijana ni wenye huruma, mambo mengine mengi tutaangazia kama maudhui kivyake. Kuna nafasi ya wazee. Wazee wamechorwa aje katika hiki kitabu? Wazee katika hiki kitabu ni mtu ambaye ako na miaka 50 kwenda juu, kina Dina, Sara, Yona, kina Luka, Beni, watu kama hao ndio wazee. Na pia kuna Bela. Bela pia ni mzee. Wamesawiriwa vipi? Kwa hivyo mtazamaji, haya ndio baadhi ya maudhui ambayo yanapatikana katika hii tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tutaendelea kuyajadiliana kwa undani, tuone kila maudhui yana hoja ngapi ngapi. Karibu.